Black and Martin Beverage Company, watengenezaji wa bidhaa ya kombucha na Mobimba, kinywaji kinachopatikana hapa wilayani Karagwe. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na nipende kushukuru waandishi wa habari kuweza kushirikiana na sisi kama kampuni ya kombucha, lakini kwa kujua kwamba michezo kama hii imevuta jamii kubwa sana. Kwa hiyo waandishi kujitokeza siku ya leo kuungana nami kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa jamii, na ujumbe mkubwa tulioandaa kwenye bonanza hili kwanza ilikuwa ni ushirikiano. Kampuni yetu inadili na vinywaji. Katika uzalishaji wa vinywaji tuna watu wengi, tuna mabodaboda ambao wanasambaza vinywaji, kuna madereva, kuna wafagiaji, kuna wakatakuni. Kwa hiyo kwa siku ya leo niliona kama mkurugenzi ni vizuri kushare nao pamoja kupitia michezo, lakini hawakucheza pekee yao, wameshirikiana na walimu kutoka shule mbalimbali. Shule ya kimichezo Kanono ambayo imechaguliwa kabisa kitaifa katika mkoa wa Kagera kuwa ni shule ya michezo na ambayo tumeweza kuwapelekea baadhi ya vifaa vya kimichezo. Leo tumeungana nao kuweza kujipima. Tuna bahati mbaya tumeweza kupoteza mchezo, na mimi mwenyewe nikiwa namba 9 pale nimeingia sababu, ina maana ningeingia mapema ningeonyesha burudani zaidi. Madhumuni haya ukitoa ujamaa, sisi tuko mpakani mwa nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Sisi tuna lazima tutangaze utalii. Utalii ameanza mama kupitia Royal Tour, ametengeneza filamu moja kubwa ambayo bado hatujaitendea kazi, kwa maana hatujaifanyia kazi kwa vitendo. Sisi tuko mipakani na hizi mbuga tulizonazo tunataka kutumia hizi fursa. Kwa hiyo mimi mkurugenzi Hamisi, na kupitia kampuni yangu ya HB Promotion ambayo inadili na masuala ya boxing na pamoja na michezo mingine kama mziki na burudani nyingine, tumeamua kuandaa utalii wa ndani. Kwa hiyo leo ndo uzinduzi rasmi kwa maana ya ile safari ya kwenda Burigi kupitia mchezo huu ili kuweza kuitangaza Royal Tour. Ili iweze kufana, tumeandaa mwezi wa 9 tutakuwa na mabondia kutoka Dar es Salaam kwa maana ya Karim Mandonga, tayari tumeingia naye mkataba na tutaandaa mkanda wa dunia ambao utapiganiwa Mwanza, lakini mabondia watafanya kambi hapa Karagwe. Sasa jinsi gani ambavyo watu watajua wataweza kupata hii taarifa, tumeamua kutumia bonanza hili ili watu leo waweze kujua Royal Tour inaelekea wapi, inaanzia wapi na ina manufaa gani. Hapa hapa tumeona kuna wapishi watapata hizo ajira kupikia watu, lakini kuna watu wamekodisha matenti, zile tayari ni fedha, na bado kuna gharama za hifadhi. Tunategemea kupeleka watalii zaidi ya 200. Kwa hiyo vitasa vitapigwa hapa. Tumezoea kumuona Mandonga akiwa na ngumi nyingi kama ngumi Suginyo, sasa anakuja na ngumi Sangala, ngumi Sato kutokea hapa hapa Karagwe, na zitaanzia hapa hapa na mabondi hao watu wote wataweza kuwaona na kwenda kutalii nao Burigi. Haya ndio yalikuwa madhumuni makubwa, kuonyesha safari ya utalii Royal Tour kupitia mpira wa miguu, kupitia ngumi, na tunaitangaza ambayo itakuwa mwezi wa 9 tarehe 25 safari hiyo, na tunawakaribisha Watanzania wote.
Vijana unawaambia nini wanaoshiriki michezo?
Vijana nawaambia kwanza michezo ni afya, na nawashauri tuendelee kufanya mazoezi wakati wote. Tumekutana na maradhi mengi na mengi yanatokana mipakani kwa sababu hali ya kimazingira tunachanganyika na watu wengi sana. Kwa hiyo tumeona kipindi cha COVID watu wamehangaika, kulikuwa na maradhi kama Ebola, lakini miili ambayo iko strong kwa maana ya kufanya mazoezi tunajiepusha na maradhi mengi. Kwa hiyo kupitia mpira wa miguu, riadha na michezo mingineyo inasaidia sana kuweka mwili safi na kuweza kuongeza umri wetu wa kuishi. Kupitia kiwanda chetu tunaajiri watu wengi kama nilivyosema, na ukitoa ajira za ndani za moja kwa moja tuna vibarua zaidi ya 70 kila siku wanaripoti pale. Ukiweka na waajiriwa zaidi ya 12, degree holder pale tunao zaidi ya 8. Kwa hiyo ni ajira kubwa sana tunaitoa. Kwa hiyo kupitia kiwanda tunaweza kuinua na vipaji vingine. Ajira zingine ni kama hizi. Tunapofanya promotion maana yake tunahitaji bidhaa iliyozalishwa kiwandani na hao watu niliowataja iweze kuuzika. Kwa hiyo tunaenda kuibua vipaji vya michezo kwa maana ya mpira, na kama hivyo nilivyosema boxing. Sisi tayari tuna mabondia watatu wanatoka Nkwenda, bondia mmoja anatoka Kigoma. Hiyo yote imetokana na kiwanda, tunaweza kuwahudumia kule Kigoma, Dar es Salaam na wengine ambao wametoka hapa ili kuweza kutengeneza ajira. Kwa hiyo tunatengeneza ajira nyingi katika njia nyingi. Uzalishaji ndio unaleta na masuala ya michezo kuweza kupata vipaji vingine ambavyo vinakuwa ajira kwa wachezaji.
Na wawekezaji wengine unaweza ukawashauri nini katika swala zima la kujikita kwenye swala la michezo hasa kwa upande wa vijana?
Kwanza niwaambie wamekuwa waoga sana. Wanaona wawekezaji wengi wanaona kwamba akitoa pesa yake kwenye michezo inapotea, lakini mimi niwakatalie. Tuna mwandishi mmoja wa habari anaitwa Jackson. Huyu mwandishi alikuwa amepita katika kiwanda changu. Kwa hiyo yeye ni shahidi. Ana shemeji yake anaitwa Aquila, ni mchezaji wa Fountain Gate na team captain, ambayo timu hiyo imeweza kushika nafasi ya 3 ligi kuu ya Tanzania bara, na yule ndio balozi mkuu pale wa kinywaji chetu, kwa maana Uwekezaji huu ambao tumetoa kwenye michezo, leo hii sisi tunauza bidhaa nyingi Dodoma kwa